Kuhuzunisha ni kwamba wakazi wa mtaa wa Highridge Nakuru Magharibi wanaishi kwa hofu kutokana na ongezeko la miili kutupwa maeneo hayo baada ya kuuliwa, kisa cha hivi punde kikiwa cha jana usiku. Wakazi hao sasa wanavitaka vitengo vya usalama katika kaunti hiyo kuhakikishia usalama wao, kwani hiki ni kisa cha tatu cha mwili kutupwa eneo hilo chini ya miezi miwili sasa.
Mtu ya mwisho kuuawa aliuawa jana usiku. Sasa tunaona insecurity iko juu sana pandi hii, na tungeomba tuangaliliwe hii barabara, maneno ya security, tukuwe na patrol za polisi usiku na at least tuwekewe mataa ndio hata mtu akishuka gari anakuwa safe. Imekuwa mbaya, hata watu wengine sana wakitumia matatu hawashukagi hapa AIC, wanapitia njia ingine mrefu ya huko Mida, Edima.
Kuangalia hapa leo hiyo kesi ilipatikana hapa kitu kama saa 1 hapa. Mwili hata ulikuwa inaonekana ilikuwa na mainjali mingi sana. Sasa hata atambuliki. Atambuliki kabisa. Alikuwa mwanaume. Kama mimi mwenyewe wakati nilikuwa natoka Matanga Masamba, nilinyang'anywa simu. Kwa kisu kwa masikio. Nikiona live kaa chini. Sasa ndio nashangaa hapa tunakaa nchi gani hii? Askari serikali isaidie sisi.
Sasa visa imekuwa mingi, kila mara unasikia mtu anauawa hii hapa na pale, na hatujui ni nini inaendelea. Sasa kitu nataka usalama tu, serikali itusaidie, sababu hii barabara imekuwa mbaya. Huwezi pita peke yako, huwezi tembea hata mchana, hata kwa mahindi tunakujiwa ndani, unapigiwa. Kuna mama mmoja alikujiwa huko juu kwa mahindi ndani, alikuwa anafuna. Sasa peke yako huwezi tembea, hata huwezi ingia kwa mahindi.
Naam, na tukitoka huko kwa sasa tunaelekea maeneo ya kaunti ya Trans Nzoia ambapo kama njia mojawapo ya kuepuka hasara.